Limeletwa hili janga la hatari. Janga hili lipo ulimwenguni, tupende tukatae, lipo na linapigiwa upato, kila mbinu inatumika. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kutubakisha katika miji yetu hii, aidumishe amani katika miji yetu. Lakini wale wenzetu leo walioko nchi za nje wanalia na janga hili. Kuna klipu moja miezi mitatu hivi, Ramadhani, katika nchi za magharibi, mtoto shuleni wa darasa la kwanza wanafundishwa haya mambo ya shudhudhul jinsia, ni somo likafika, mtoto mmoja akainuliwa kufanya kupractice, akasema mimi sifanyi. Kwa nini? Mimi Muislamu, wazazi wangu wananikataza, mamangu hataki nifanye mambo haya. Ule mtoto akakataa kabisa. Jioni walimu walipeleka habari kwenye Wizara ya Elimu, wakatolewa polisi kwenda kupokonywa yule mama kwamba wewe hustahiki kumlea huyu mtoto kwa sababu anakosa freedom. Malezi yako ya kumlekeza hayatakikani. Huyu ni mtu mwenyewe achegue. Salim ajibadilishe Salma. Ikawa ni sababu ya mama kupokonywa yule mtoto, enda kulelewa, baada ya miaka 18 ndio arudi. Hebu niambie, huyu mama atakuwa na raha gani katika maisha yake? Sasa huu ndio ulimwengu tunaokwenda nao leo, ndio ulimwengu tunaokwenda la. Hebu vijana nyinyi mahodari kuingia kwenye, hebu angalia jana Barcelona inazungumza nini kuhusu mambo ya tabia hizi za ushoga. Klabu ya Barcelona, tafuta mwenyewe. Na hawa ndio watu twashangilia, kumbe washangilia ushoga. Haya ndiyo hatari iliyopo katika maisha leo. Njia ya Ibrahim ndiyo ya pekee ya kutusaidia. Njia ya kuishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanawe ndiyo njia itakayotusaidia kuwa karibu na mwanao. Falamma balagha maahu sa'i, kuwa karibu na mtoto wako. Badilisha mfumo wa malezi, tengeneza msingi wa huruma, kuwa mpole. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawli. Aambiwa Mtume ambaye kwamba ni ala nnasi daraja, ala khuluqin adhim, mwenye tabia kubwa, lakini aambiwa walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu, utakapokuwa mkali na maneno makali watakukimbia. Sasa ikiwa mtume akiwa mkali watamkimbia, wewe sauti lako bovu ile, ukiwa mkali nani atabaki karibu naye? Tumeelewana? Tubadilisheni mifumo. Qur'ani yatufunza namna ya kulea. Falamma balagha maahu as-sa'i. Kila ukiteuka zile nyama, kumbuka hii aya. Tuweni karibu na watoto wetu.
Usisahau kusubscribe, like.